Mbali na Nyumbani, sura ya 40. Naondoka tena Zanzibar. Niliondoka tena Zanzibar mwezi Agosti mwaka 1961. Mara hii haikuwa kwa utoro kama ilivyokuwa mara ya kwanza nilipotoroka nyumbani nikawaacha wazazi wangu tafrani wakiwa na majonzi na wasiwasi. Wala haikuwa kwa meli, kulala kwenye deki ya chuma na kuishi kwa chakula cha kudoea. Mara hii nilishindikizwa na ndugu na marafiki. Tena nilisafiri kwa ndege kama mtalii. Niliombewa dua za kunitakia safari njema na mafanikio, na nilihakikishiwa radhi zote za baba na mama yangu. Nadhani safari yangu ya kwanza ilikuwa na misuko misuko mingi na haikuwa na mafanikio kwa sababu ilikosa radhi za watu wawili hao. Msafara wetu tulikuwa watatu: Hussein Mbaruk, Suleiman Hemed na mimi. Sisi pamoja na waliotusindikiza tulifika uwanja wa ndege mapema. Mimi nilivaa suti ya rangi ya kisamli na tai ilinikaba shingoni. Ndege ndogo ya aina ya Dakota iliyokuwa ikimilikiwa na shirika la ndege la Afrika ya Mashariki ilikuwa ipo tayari mbele ya uwanja mdogo wa ndege ya Kiembe Samaki. Mwezi Agosti huwa ndio mwisho wa majira ya kipupwe. Kwa hivyo saa 4 asubuhi ubaridi baridi ulikuwa bado ukipepea. Tuliagana na waliotusindikiza kwa hisia zilizojaa msisimko, na nilimwona Abdalla Mwinyi akilengwa-lengwa na machozi pale nilipomkumbatia na kumwaga. Kwa heri ya kuonana. Tuliingia ndani ya ndege na kila mtu alikaa juu ya kiti chake. Zilikuwemo safu mbili za viti pacha vilivyoshikana viwili viwili. Ndege ilijaa abiria tele. Baada ya taa za kututaka tufunge mikanda na tuache kuvuta sigareti kuwashwa, ilianza kuondoka. Tuliondoka saa 4:30 asubuhi juu ya alama. Tulipaa hewani taratibu na niliiona Unguja ile ikiwa chini yangu. Hiyo ilikuwa safari yangu ya pili kwa ndege. Safari yangu ya kwanza ilikuwa mwaka wa 1957 tulipokwenda likizo Dar es Salaam, mimi na ndugu yangu Saad. Tulikiwacha kisiwa cha Unguja nyuma na kuingia katika eneo la bahari. Vyombo vya baharini niliviona vidogo vimedumaa chini yangu kama vidudu. Baada ya kuivuka bahari tuliingia Mrima. Kituo cha kwanza cha ndege kilikuwa mji mdogo wa Mombo. Ilikuwa si kawaida kwa ndege ya abiria kutua Mombo, lakini sikujua siku ile palikuwa na dharura gani hata ndege ile ilijiri itue juu ya kiwanja cha udongo mtupu cha hapo Mombo. Abiria aliyeshuka hapo alikuwa mzungu mmoja tu na hapana aliyepanda. Kutoka Mombo, ndege ilipaa hewani ikayumba na kusepetuka kwa zahama za upepo mkali wa kutoka milima ya Usambaa. Ni baada ya kupaa juu kabisa ndipo ilipotulia na mimi roho yangu ikatulia. Nilikuwa nimejawa na hofu na wasiwasi, nikihisi ndege ingelidondoka wakati wowote. Ilipotulia, mhudumu wa ndani ya ndege alituandalia keki ya zabibu, chai na kahawa. Alikuwa kijana barobaro aliyevaa shati jeupe na suruali nyeusi. Alikuwa amekaza tai ya kahawia shingoni. Alibeba sinia iliyokuwa imejaa keki na alimpitishia kila abiria achukue. Halafu alipita na gilasi za karatasi na alimpa kila mtu yake. Baadaye alipita na mabirika mawili. Moja alilichukua mkono wa kulia, jengine mkono wa kushoto. Alimuuliza kila abiria kwa heshima na unyenyekevu, "Tea or coffee?" "Coffee please," nilimjibu kwa mbwembwe. Alinimiminia kahawa ndani ya glasi yangu kisha akaendelea kuwamiminia wengine. Abiria walikuwa wamechangamka, wakizungumza, wakifurahi na kucheka. Baada ya kutuandalia keki, Chai na kahawa, mhudumu alianza kushughulikia mahitaji ya abiria mmoja mmoja ambayo yalikuwa kwa kujigharamia mwenyewe. Unywaji wa chai na kahawa uliishia hapo na unywaji wa bia na vinywaji vingine vikali ukaanza. Hivyo vilizidi kuwachangamsha abiria. Mazungumzo yao yalikuwa mengi zaidi na vicheko vilikuwa vikubwa zaidi mpaka zilipowaka taa za ishara ya kufunga mikanda na kuacha kuvuta sigareti, zikiashiria ndege kutua. Ilipokuwa ikitua huku ikipita katika mawingu mazito yaliyokuwa yakining'inia hewani, ndege iliyumba na kutikisika na kila mtu alitahayarika. Ilisepetuka huku na huku, ikatitia chini kwa ghafla. Matumbo yangu yalikorogeka na ureda wote wa kupaa hewani ulinitumbukia nyongo. Iliendelea kutitia hivyo hivyo mpaka ilipojibwata kwa kishindo juu ya barabara ya uwanja wa ndege. Kila kitu ndani yake kilitikisa kwa kishindo kikubwa, nikadhani ndege yote ingelikongoka. Baada ya kutua juu ya barabara, ilikwenda kwa mwendo wa kasi na hatimaye mwendo ulipungua taratibu mpaka iliposimama. Mlango wa ndege ulifunguliwa, tulishuka. Huo ulikuwa ndio mwisho wa safari yetu mpaka Nairobi. Uwanja wa ndege wa Nairobi ulikuwa mkubwa. Tena ulikuwa mkubwa sana ukiulinganisha na ule wa Zanzibar. Uwanjani hapo watu walishughulikia waliokuwa wakisafiri, waliokuwa wakiwasili, waliokuwa wakisindikiza, waliokuwa wakipokea na waliokuwa wakipokewa. Sisi tulipokewa na afisa wa shirika la ndege la Afrika ya Mashariki ambaye alikuwa na ofisi yake pale pale uwanjani. Hakuwa na la kutuambia ila aliziangalia tiketi zetu akatupa maelekezo. Sasa mtakwenda kupumzika hoteli. Saa 2 usiku gari litawakufuateni ili kukupelekeni uwanja wa ndege. Ndege yenu itaondoka saa 6 usiku. Baada ya maelezo hayo alitukabidhi kwa dereva. Tuliingia ndani ya gari na gari halikusimama mpaka hoteli. Tulikodiwa vyumba katika hoteli ya New Stanley, hoteli kubwa iliyopo katikati ya jiji la Nairobi. Tulipokewa kwa heshima zote za wageni waliostahili kuishi katika hoteli kama ile. Tulibebewa mizigo yetu mpaka kwenye vyumba vyetu. Hatukuwa na lolote la kufanya siku ile. Kwa hivyo baada ya kila mtu kuweka vitu vyake chumbani, tulikutana kwenye mkahawa uliokuwa nje, mbele ya hoteli, chini ya mti mkubwa uliokuwa na matawi yaliyojaa miba. Ilivyonidhihirikia mimi ni kwamba mkahawa ule ulikuwa ukipendwa na watu wengi. Viti vingi vilikuwa na watu na wengine wakirandaranda kutafuta nafasi ya kukaa. Nadhani watu waliupenda kwa sababu ya pale ulipokuwa, katikati ya mji, kwenye pembe ya barabara kuu zilizokuwa na maduka mashuhuri ya Nairobi. Magari yalipita hapo kwa wingi na mandhari ya mahali hapo yalikuwa ya kuchangamsha. Waliokuwemo kwenye mkahawa ule walikuwa ni wazungu, kwani Waafrika hawakuwa na udole wa kuingia hoteli ile. Kwenye upenu wa ule mkahawa palikuwa na meza tupu iliyokuwa na viti vitatu. Kwa vile ilivyokaa ungelidhani kuwa iliandikwa makusudi kwa ajili yetu. Pale pale niliwaonyesha wenzangu ile meza tupu. Tulipenya penya kwenye vipenyo vilivyojengeka baina ya meza na meza mpaka tukafika ilipokuwa ile meza. Tulikaa juu ya kiti. Kila mtu alikuwa akituangalia sisi, utadhani golo aliyeingia jamatini. Suleiman na Hussein kwangu walikuwa watu baki. Nilikuwa siwajui, hawanijui. Tulikutana kwa majaliwa tu. Nadhani walikuwa wakinishangaa na kujiuliza, mtoto huyu anakwenda Ulaya kufanya nini? Wote walikuwa wamenizidi sana kwa umri. Uso wa Hussein ulikwishaanza kufanya makunyanzi yaliyoanzia kwenye Pembe za pua na kuteremkia kwenye pembe za mdomo wake. Mvi moja moja zilikwishaanza kuchipua kwenye kichwa chake. Umri wa Suleiman ulikuwa umefichika kwenye ufupi wake na sura yake ya kitoto, lakini tabia yake ilibainisha waziwazi ukubwa wa umri wake. Tulikaa juu ya viti na kabla hatukutulia vizuri, mhudumu alitusimamia mbele yetu. Alikuwa na karatasi na kalamu mkononi, akitaka kujua mahitaji yetu. Njoo baadaye kidogo, Suleiman alimwambia. Hapo tena tulikaa kwa kituo na tuliingia katika mazungumzo ya kujinasibu na kujigamba. Kila mtu alisema yeye alikuwa nani, alifanya nini. Hapo tena ikawa mimi nilikuwa hivi, mimi nilikuwa vile. Hussein alikuwa akitokea Pemba. Kwa mujibu wa maelezo yake, yeye alikuwa akijishughulisha sana na harakati za kisiasa. Kwa mujibu wa majigambo yake, alifika mpaka Ghana ambako alihudhuria mkutano wa nchi za Kiafrika. Suleiman alikuwa ni wa Unguja kama mimi, ila yeye alitokea Mwera. Mimi nilikuwa mtoto wa mjini. Alituelezea kwamba yeye akifanya kazi serikalini. Baada ya kutiwa msukosuko huko serikalini, aliacha kazi na aliingia katika harakati za kudai haki za wafanyakazi. Mimi sikuwa na la kuhadithia, kwani sikuwa na lolote la maana nililolifanya katika maisha yangu zaidi ya kutoroka kwetu na kutangatanga na dunia. Hata hivyo, niliwadokezea juu ya huko kutangatanga kwangu na dunia na nilimwambia kuwa nimeshafika Khartoum na Cairo. Tulizungumza mpaka alipofika wakati wa chakula cha mchana. Tulipanda juu kwenye ghorofa ya kwanza ambako ndiko ulipokuwa na ukumbi wa kulia chakula. Ulikuwa ukumbi mkubwa uliojaa meza zilizotandikwa vitambaa vyeupe. Visu, vyuma na vijiko vilikuwa vimepangwa vizuri mbele ya kila kiti. Mhudumu aliyekuwa amevaa suti nyeusi, shati jeupe na tai ya kikuba shingoni alikuwa amesimama mlangoni. Alitukaribisha kwa kujipinda mbele kidogo kuonyesha heshima yake kwetu. Alituelekeza kwenye meza ndefu iliyokuwa pembeni ya ukumbi wa kulia. Meza hiyo ilikuwa imejaa vyakula kochokocho. Mwanzo wa meza ilipangwa minara ya sahani tupu na mtindo wa ulaji ulikuwa wa kila mtu ajihudumie mwenyewe. Aliyetaka kuanza na kilimbo, yalikuwepo mabakuli matatu ya supu: supu ya nyanya, supu ya mkia wa ng'ombe na supu ya uyoga. Alipokiona chakula kingi namna ile, Hussein alisema, "Leo chakula kitanitambua." "Kitakutambua?" Suleiman alimuuliza. "Kisije kikakupindua tu," alimwambia. Meza ilikuwa na vyakula vya kila aina, vikavyo na vya rojorojo. Vilikuwa vimejaa ndani ya madishi ya fedha. Mbatata za kuchemsha, za kukaanga, wali tambi na viazi vitamu, nyama ya kukausha, mchuzi wa nyama ya kuku na ya ng'ombe, minofu ya samaki, mchuzi wa kima na nyama ya kuchoma, mboga za kila namna na tamtamu za kumalizia, vyote hivyo vilikuwepo. Nilichukua sahani nikaanza kuangaza. Nilikitamani kile nilichokiona, kwa hivyo nilikichukua kila kijiko kilichokuwemo katika dishi la chakula na kujipakulia kilichokuwemo. Hatimaye nilijikuta nina ndimba ya vyakula kwenye sahani yangu. Na ya Hussein ilijaa kama yangu. Suleiman alijipakulia chakula kiasi akatwambia, "Acheni uroho, tieni kiasi chenu, kama hamkushiba mtaongeza." Serwa inaruhusiwa? Aliuliza Hussein kwa mshangao huku akitabasamu. "Hapo unaruhusiwa kula shibe yako," alijibu Suleiman. Tuliokuwemo ndani ya ukumbi wa kulia tulikuwa ni wachache, lakini walaji walikuwa wakiingia kwa mfululizo, mmoja baada ya mwingine. Tulikaa kwenye meza iliyokuwa mahali palipotuwezesha kuona nje, tukiangalia magari yakipita na watu wakiranda na kuzurura kwenye barabara kuu iliyopita mbele ya hoteli. Kila mmoja alikuwa ameinamia sahani yake, kisu na uma mkononi. Hussein alikuwa akihangaika kukata kipande cha nyama kwa kisu. Kwa ghafla kisu kilimponyoka na kuanguka chini. Adha gani hii? Alilalamika. Haya mambo ya visu na nyuma mimi sikuyazoea, aliendelea. Jizoeshe, Suleiman alimwambia. Wewe si umeshafika mpaka Ghana na kuishi katika mahoteli makubwa makubwa, aliendelea Suleiman. Hata hivyo, mambo mengine hayazoeleki, alisema Hussein. Mimi nitakula kwa mkono, alisema huku tayari akiwa ameshakamata pande la nyama akilitia mdomoni. Ah, usitutie aibu bwana, Suleiman alilalamika. Aibu? Aliuliza Hussein. Aibu gani? Kule kula kwa mkono ni aibu? Huo ndio utamaduni wetu wa Afrika, aliendelea tayari akipiga matonge. Chakula kimemjaa mdomoni. Hapa tulipo hapana Uafrika, na huko tuendako kadhalika, alisema Suleiman. Amemkazia macho Hussein. Hapa ni uzungu tu, Suleiman aliendelea. Huo uzungu ni wa wazungu wenyewe. Mimi Mwafrika nitaendelea na Uafrika wangu, alisema Hussein akiendelea kula kwa mkono. Sikutaka kujiingiza katika mabishano kati ya Hussein na Suleiman. Nilichelea huenda ningelisema kitu nikajibiwa kwa ufidhuli na Hussein. Nilikwishaona dalili za kuwa yuko hivyo. Vile vile sikutaka kusema lolote ambalo labda Hussein angelidhani kuwa nilimkejeli kwa kutojua kula kwa visu na uma. Niliendelea kula nikikata kwa kisu na kuchoma kwa uma bila ya takilifu. Sikuwa na shida ya kuvitumia vyombo hivyo. Nilijifunza kuvitumia wakati nikiwa mwanafunzi katika chuo cha ualimu Bit El Ras. Hapo matumizi ya vyombo hivyo wakati wa kula yalikuwa ni lazima. Kila mwanafunzi alikuwa na kisu chake, uma wake na kijiko chake. Nilikula shibe yangu. Chakula nilichojipakulia nilikisaza, nilishindwa kukimaliza. Nilimtazama Hussein ambaye naye alikwishamaliza kula, akifuta mikono yake iliyokuwa imejaa rojo na mchuzi kwa kitambaa cheupe alichowekewa ili kufunikia nguo zake zisidondokewe na chakula. Wambaje kaka? Nilimuuliza, nikitumia lahaja ya Kipemba kwa makusudi. Sambi lolote, ila sasa nataka nipate kitanda nijinyooshe, alinijibu. Hussein aliniambukiza hisia zake za kutaka kulala. Macho yangu niliyahisi tayari yalikuwa mazito. Nilikuwa mlegevu, nimelewa kwa shibe. Kama nilivyoshiba mimi, ukumbi wa kulia nao ulikuwa umeshiba, umejaa walaji tele. Sauti za mazungumzo yao zilikuwa zikivuma. Yes no, yes no. Kimombo kitupu. Wote walikuwa weupe. Ni sisi tu tuliokuwa weusi. Tulikuwa kama kunguru kwenye kundi la yange yange. Hussein alisimama akitazama huku na huku, kuwatazama wale wazungu waliomzunguka. Jamani, nilikuwepo, alisema akaondoka. Na mimi nilimfuata nyuma yake, tukimwacha Suleiman peke yake na nusu gilasi ya soda. Nilishuka chini na kuelekea moja kwa moja kwenye meza ya mapokezi. Hapo nilimkuta mwanamke wa kizungu aliyenikodolea macho kama aliyeona shetani. Alikuwa mrefu mwembamba, nywele zake za rangi ya sukari nguru alikuwa amezisokota na kuzibana kwa nyuma. Ingawa pale alipokuwa palikuwa ni mapokezi, hakunionyesha mlahaka wa kutaka kunipokea. Badala yake alinikunjia uso na kuniuliza kwa ukali, "What do you want here?" "Key please," nilimjibu. Hapo ndipo alipoukunjua uso wake akacheka kicheko cha kinafiki kwa nia ya kuficha dharau aliyonionyesha. Aliniuliza nambari ya chumba changu na mimi nikamtajia. Aligeuka akanipa mgongo na kunielekeza makalio yake bapa kama yaliyopigwa pasi. Alichomoa ufunguo uliokuwa ukining'inia kwenye ubao mkubwa akanipa bila ya kuniambia lolote. Mimi niliupokea nikamshukuru kumwonyesha heshima za Mwafrika. Chumba changu kilikuwa ghorofa ya tatu. Sikutaka kwenda huko kwa kukwea ngazi.
Nilihisi ya nini kupata adha ya kuziparamia ngazi wakati kuna orodha ya lifti ambayo ingenifikisha huko kwa kufumba na kufumbua. Nilikwenda mpaka ilipokuwa lifti. Hapo niliwakuta watu watatu, mmoja wao mwanamke, wakisubiri ishuke kutoka juu. Wote walikuwa wazungu. Nilidhani na wao pia wangelininyanyapaa kama alivyoninyanyapaa yule aliyekuwa pale mapokezi. Lakini haikuwa hivyo. Yule mwanamke alinichangamkia na alinisalimu kwa bashasha. Halo, halo, na mimi nilimjibu. Alikuwa mwanamke wa makamu, akitoa ujanani akinyemelea uzeeni. Nywele zake zote zilikuwa nyeupe, utadhani aliyemwagiwa unga. Sio weupe wa zile mvi za uzeeni, bali weupe wa nywele za uzunguni. Alikuwa ameziwacha matimutimu, zimeuzunguka uso wake uliokuwa na sura jamili. Alikuwa na macho meusi ya kikombe, pua ndefu ya upanga na midomo membamba iliyorembwa rangi nyekundu. Nadhani mmoja wa yale wanaume wawili aliokuwa nao pale alikuwa ama mume wake au mpenzi wake. Alikuwa ameuzingirisha mkono wake kwenye kiuno chembamba cha mwanamke yule, huku wakibusiana midomo kama nyuni. Lifti ilipofika na mlango ukafunguka, niliwaomba watangulie wao kuingia na wao waliniomba nitangulie mimi. Sote tulikuwa tukitafadhalishana, kila mmoja akisema after you, after you. Niliona ajabu kuheshimiwa vile na wazungu. Nilijiuliza moyoni, ala, kumbe kuna wazungu wanaoheshimu Afrika. Sikujua wazungu wale walikuwa ni wazungu wa kutoka wapi, wala sikutaka kujua. Niliingia ndani ya lifti na wao waliingia. Abiria wenzangu ndani ya lifti walishuka ghorofa ya pili na waliingia kwa uchangamfu, na mimi niliwachangamkia nikawapa bai iliyojaa bashasha. Chumba changu katika New Stanley Hotel kilikuwa hakifui dafu kwa kile cha nyumba niliyoifikia Port Said. Kweli kilikuwa kizuri, lakini uzuri wake nisingeliweza kuufananisha na ule wa chumba hicho. Usingizi niliokuwa nao haukuwa wa shibe peke yake. Ulichanganyika na usingizi wa jana usiku ambao uliniruka kwa sababu ya hamu kubwa ya safari niliyokuwa nayo. Nilivua koti na viatu tu nikalala na nguo zilizobakia. Sikutaka kuvua nguo zote kwa kuwa nilijua kwamba pale hoteli nilikuwa ni mpita njia tu. Kwa hivyo sikuwa na nia ya kuuchapa usingizi kama nilivyokuwa nyumbani kwangu. Nililala chali nikaangalia juu ya dari ya chumba nikiwaza Ulaya na jinsi itakavyonipokea. Mawazo yaliyoshindiliwa kichwani mwangu na Waulaya waliopo kwetu ni kwamba Ulaya ndipo pepo ya dunia kwenye mito ya maziwa na asali. Wanawake wa huko ndio mahurulaini wa duniani. Niliwaza raha iliyoje nitakayokuwa nayo nitakapofika huko. Niliazimia kuwa nikifika huko sitokaa pembeni ya mito hiyo ya asali na maziwa nikachota kidogo kidogo, bali nitapiga mbizi hasa nigugumie asali na maziwa hayo mafunda makubwa makubwa, na hao mahurulaini nao watashika adabu zao. Lakini mara mawazo yalinibadilika. Niliwaza kuwa kilichokuwa kikinipeleka huko ilikuwa ni elimu. Ikiwa nitapiga mbizi kwenye mito ya asali na maziwa na kuwashikisha adabu mahurulaini, nitasoma saa ngapi? Nilijiuliza. Mvurugano huo wa mawazo ndio ulionibembeleza. Nilichukuliwa na usingizi taratibu na nililala kama mtoto aliyelazwa kwenye kitanda cha pembea. Nilishtushwa kutoka usingizini na mlio mkali wa kengele ya simu iliyokuwepo kwenye meza ndogo pembeni ya kitanda. Niliunyanyua mkono wa simu hiyo nikiwa katika hali ya maruirui ya usingizi. Halo, niliitikia kwa sauti ambayo mtu angelidhania anazungumza na mlevi aliyelewa chopo. Kulikuwa kumeshakuchwa, mchana ulikwishapigwa teke na usiku. Usiku ulikuwa ukijitawanya kwa mapana na marefu. Sikudhani kuwa usingizi niliolala ungelikuwa mzito wa kunifikisha wakati ule. Nilivaa koti na viatu nikaikaza tai yangu vizuri.
Nikiwa na sanduku langu mkononi, nilikimbilia lifti ambayo ilikuwa imejaa watu na tayari ilikwishatoa ishara ya kutaka kushuka chini. Nilijichomeka humo hivyo hivyo huku nikiwaomba radhi wale niliowapiga vikumbo wakati nikiingia. Nilipofika chini niliwakuta Hussein na Suleiman tayari wapo mapokezi wakinisubiri. Kuniona tu, Hussein alinitolea macho na kunipigia kelele. Wewe namna gani? Namna gani? Na mimi nilimuuliza. Tumepiga simu we tunaona kimya. Ulikuwa umelala usingizi wa nusu kaputi? Afadhali huo wa nusu kaputi niliolalamia. Ulikuwa na mauti, nilimjibu. Ha ha ha, alicheka. Sikujua kilichomchekesha ni nini, kwani niliyoyasema hayakuwa ya kuchekesha. Nilitaka kumuonyesha kuwa kwa maneno ya usafihi tu na mimi nilikuwa nayo. Gari lilikuwa tayari, lilikuwa likitusubiri sisi tu tumalize mashindano yetu ya nani zaidi kwa usafihi. Dereva alikuwa ameshakaa nyuma ya usukani. Alikuwa amevaa sare ya rangi ya samawati na kofia ya kipaa kama ile anayovaa inspekta wa polisi. Alipotuona tupo tayari kwa safari, alitoka nje ya gari, alitupokea mizigo ambayo kwa haraka aliitia sehemu ya kuwekea mizigo iliyokuwepo nyuma ya gari. Niliukabili utoto alionipa Hussein, yeye na Suleiman niliwapisha nyuma, mimi nilikaa mbele. Gari liliondoka mbele ya mlango wa hoteli na taratibu liliingia kwenye barabara kuu na kujiunga na msururu wa magari yaliyokuwa yakitoka nje ya jiji la Nairobi na kuelekea kwenye viunga vya jiji hilo. Kwa kuwa kiza kilikuwa kimeshatanda, nuru tuliyoiona ilikuwa ni ya taa za maduka yaliyokuwepo pembeni ya barabara na zile za barabarani zilizokuwa zikining'inia kwenye nguzo ndefu za chuma zilizopangana moja mbele ya nyingine. Taratibu tuliliwacha jiji la Nairobi na kuingia katika mbuga za nje ya jiji hilo. Dereva aliyakanyaga mafuta na gari lilikolea mwendo sawasawa. Suleiman alipomuona analipeleka kwa hinda alimlalamikia, "We bwana, sisi hatuna haraka, wewe una haraka ya nini?" "We wacha wasiwasi, sisi tafika tu," alimjibu. Alizidi kulikoleza mwendo na mwendo ulikolea hasa. Nje tulikuwa hatuoni chochote isipokuwa tulisikia mvumo wa upepo mkali uliovumishwa na kasi ya gari. Mimi niliyekaa mbele ndiye niliyekuwa na wasiwasi zaidi. Ni mimi ndiye niliyekuwa nikimwona dereva jinsi alivyokuwa akizichomeka na kuzichomoa gia kwa mikiki kama aliyekuwa akigombana nazo. Nilimwona jinsi alivyokuwa akiyakanyaga mafuta hadi kukimaliza kisahani chote kilichokuwa kikionyesha kasi ya mwendo. Alihisi kuwa nilikuwa na wasiwasi. Alinambia, "Kasa roho." Wasiwasi uliniruka na badala yake nilicheka. Maneno yale yalinikumbusha Kabichi, utingo wa mawingu. Roho yangu ilitulia pale kwa mbali nilipoanza kuziona taa. Nilijua kuwa taa zile lazima zilikuwa za uwanja wa ndege. Taa zile zilinipa matumaini kuwa tungelifika uwanjani salama. Tulipofika uwanja wa ndege, aliegesha gari akatutaka tushuke haraka kama tuliofukuzwa. Alitushushia mizigo yetu akaiweka chini. Huyo aliondoka bila hata ya kwaheri. Wameshazoea kuchukua wazungu hawa. Hao ndio wanaowaheshimu kwa sababu ndio wanaowapa bahashishi, alisema Hussein. Sisi sana tungelimpa asante na asante yetu isiyozaa chungu yeye hakuwa na haja nayo, aliendelea. Tuliibeba mizigo yetu tukaingia uwanja wa ndege wa Nairobi.